Yes, karibu tena kwenye channel yetu. Kama ni mara ya kwanza hakikisha una subscribe chini ya video hii. Wengi wamekuwa wakikomenti kwenye video zangu wakitaka niwatumie matokeo. Wengine wanaweka majina ya shule zao, wengine mikoa, wengine wilaya, ili niwapatie matokeo ya darasa la nne. Lakini kitu cha msingi hutakiwi kuweka comment, unatakiwa kufata hatua hizi ninazokuelekeza kwenye hii video. Hizi hatua unazifanya kwenye simu yako ya mkononi na unayapata matokeo haya kwenye simu yako ya mkononi. Huhitaji kuweka comment kwenye video hii. Ufanye hatua zifuatazo kwa mara nyingine. Utaingia kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania kwa kutumia kivinjari cha Google ama Google Chrome. Utabonyeza hilo faili na moja kwa moja tuta search NECTA. NECTA ni ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Kumbuka ni matokeo ya darasa la nne kwa mwaka wa 2023. Kwa hiyo sehemu ya kusearch tutaingia kwenye NECTA, utaandika tu NECTA na hisi unaiona vizuri. Nikiandika hapa kwenye, nimeonyesha kwa mshale mwekundu hapo, utaandika kwa namna hiyo na moja kwa moja utasearch. Ukishafanya hivyo, hizi ni kurasa mbalimbali zitakazojitokeza. Sasa usibonyeze kila sehemu ambapo utakuta umeandika NECTA ama matokeo darasa la nne na vitu kama hivyo. Tutaingia kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Nimezoom kwa box jekundu ili kukuonyesha ukurasa wa NECTA ukoje. Na hisi unaona vizuri hapo kwenye simu yangu. Hapo ndo tutakapopabonyeza ili tuweze kutazama matokeo haya ya darasa la nne. Na ukishabonyeza, huu ndo ukurasa wenyewe sasa. Na hisi unaona kwenye hii simu, kwenye simu yangu hapa kwenye video, hii ndo page ya NECTA na matokeo sasa ya darasa la nne yanapatikana sehemu gani? Ukishafika kwenye hii page ya NECTA, utaingia kwenye menu. Utakuta vimistari vitatu hapo, utavibonyeza na utakuta kuna option imeandikwa results. Na hisi nimeizoom kwa box jeusi hapo. Hivyo hivyo na kwenye simu yako utafanya. Baada ya hapo tutakuja ku long click hilo neno results, kwa maana kwamba utabonyeza hilo neno results ukiwa umelishikilia fulani hivi. Usibonyeze haraka ukatoa kidole haraka. Unatakiwa kubonyeza kama nilivyoonyesha hapo kwenye simu yangu, na baada ya hapo utakuja kubonyeza neno linalofuata chini yake ni SFNA, ikiwa inamaanisha Standard 4 National Assessment Results. Hapo ndo tutapata matokeo ya darasa la nne. Utabonyeza hapo na utakuta matokeo ya darasa la nne kwa miaka tofauti tofauti. Kama unahitaji kwa mwaka 2023, utakuja kwenye mwaka 2023 na chini yake utakuta kumeandikwa link namba 1. Alafu kuna neno limeandikwa click here to view. Hapo ndo utakapobabonyeza. Lengo ni nini? Na hisi nimezoom kwa rangi nyekundu hapo, unaona vizuri, utabonyeza hapo na moja kwa moja tutaweza kuangalia matokeo ya darasa la nne. Ukibonyeza hapo, kitakachojitokeza kwenye simu yako ya mkononi ni mikoa. Utapata mikoa, amini mikoa itajitokeza hapo na utabonyeza mkoa, utaangalia matokeo, unaangalia matokeo kwenye mkoa gani, yani shule yako ipo kwenye mkoa gani. Okay, kwa mfano ni Mwanza. Kama ni Mwanza utabonyeza Mwanza hapo, na ukishabonyeza hapo wilaya kwenye huo mkoa zitafunguka. Okay, ni wilaya ambazo zitafunguka. Utabonyeza wilaya kwamba shule yako unayotafuta ipo kwenye wilaya gani. Utabonyeza jina la wilaya hapo. Ukishabonyeza, shule ambazo zinapatikana kwenye hiyo wilaya ulioibonyeza zitajileta zote. Kwa hiyo shule hizi utakuta zimepangiliwa kwenye alphabet. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwako kutafuta shule ambayo unaitafuta. Kwa mfano, tubonyeze shule ambayo unaitafuta, labda ni hiyo hapo. Ukishabonyeza moja kwa moja matokeo kwenye hiyo shule uliyoibonyeza yatafunguka, yata open. Na hisi unaona vizuri kwenye hiyo simu ama kwenye video ambayo nimekuelekeza hapa. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo unatakiwa kuzifanya kwenye simu yako ya mkono. Huhitaji kukomenti kwenye video hii. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye simu yako sasa, kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Na kama hujaelewa vizuri video hii, unaweza ukarudia tena kuitazama kuanzia mwanzoni hadi mwisho mwa video hii, na moja kwa moja utapata idea na namna gani ya kuweza kutazama matokeo ya darasa la nne kwa mwaka wa masomo wa 2023 2024. Usisahau kusubscribe channel yetu, unaweza pia ukalike.